Yes. Yes. Hello, my country people. This is your director, Director J. Na huwa tunasema ni shukran kabla na pia tukimalizia. Wow, I'm still here with this wonderful and beautiful soul. Amesema amechange, akasema anataka Mr. Madi. Anasema amesema ako poa, amechange and that is okay.
Ate, sorry? At least now I'm not the bad person in the picture. Si, nimekuachia hiyo character.
Gani ya kuharibika?
Yeah, being a bad person. Si all along I was the bad person kila saa mkishinda mkiniambia. So sasa iwe ndo mbaya juu ndo nadanganyana.
No, the guy, the G mwenyewe amesema amefika kwa gate. Nikasema si tupige intro kabla hajaingia. Daniella, I want you to do me a favor. This is a favor I want you to do me. I want to see the reaction of Mr. Ezekiel akikuona.
He better be surprised.
I don't know. I just want to see the reaction. Can you just for 1 minute? Sisemi itaenda kama last time yenye ilikuwa, but for 1 minute uende pale kwa ile ofisi, kwa ile room, just like I want to try to surprise him.
To agree. If I'm damaged in any way, then sijui I'll sue you or I'll kill you or I'll poison you ama nitakutafutia watu wakupige because you cannot keep on.
If that is just what you want, I'm ready.
Okay.
Now, run. Morife. Okay, Morife. So guys, you want to see the reaction of this man? Tuone vile kutaenda. You see, the other day it happened the way it happened. Ikakuwa venye imekuwa. It has been like almost 2 months before she overcome, maybe. Sijui niite aje. And now she's here. I don't know. Kwani alikuwa akae namna gani? Acha nimwangalie kama ako hapa karibu ama kwa gate huko, ama unajua ana parking na anakaa kwa gari akifikiria zile enzi za nani za Rose, alikuwa anakaa kwa gate akifikiria huko. Acha nimwangalie. Just a minute, ni muite. Usikate. Just a minute. Muite. Bwana Ezekiel. Umechukua time bwana. Alafu, vipi? Karibu sana ndugu yangu.
We,
Wewe ukiingia kwa gari lazima upark na ukae kae hapo.
hata wacha, kuna kitu nilikuwa naangalia hapo, sijui ni wapi oil. Si unaona kuna
Pole pole pole.
mahali oil ilikuwa inamwagika.
Ehe. Funga funga kwanza.
Jaribu, unajua saa ingine ukikuja mahali hapa na hakuna mechanic, so huwa inakuanga ni lazima ujiangalie wewe mwenyewe.
Ehe. Ehe. Otherwise, karibu sana ndugu yangu.
Ah, habari.
Smart sana.
We,
You look smart.
Asante.
Ehe.
Uko aje sasa?
Niko sawa, niko salama, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ah, shukrani kabisa.
Ehe.
We?
How have you been?
Ah, wewe unajua mambo yako ni ngumu.
Kwa nini?
Naona saa hii unataka kunipeleka kama gari ya miraa. Bio, bio, speed, speed bana. Sikio napasa sauti, wo Ezekiel, Ezekiel. Ai, nimeshangaa bana. Vipi?
You know nowadays.
Ni kama una haraka, unajua maybe uko na shughuli mingi sana.
Sasa nitasema nini mimi? Shughuli ni mob, lakini we balance.
Haya, niambie basi chenye umenitia.
Kuna mtu aliniambia wewe wakati wote unaongeanga statement tatu ya ine biashara. Tatu ya ine biashara.
Ah, ndio. Unajua ile kitu imetuweka ni biashara. Hii dunia kama hakuna pesa, Ndio utashangaa vile maisha ni ngumu.
Biashara. Aha.
Hata unaweza chukia hii Nairobi. Unaweza ichukia kabisa.
Kabisa.
Lakini ukiwa na hii, kila kitu iko tu sawa.
Iko nywe.
Hiyo maisha inakuanga taratibu.
No.
Yeah.
Tuende kwa topic yetu leo. Tusipotezeane muda.
Ndio hata hiyo naongojea.
Nimekwambia nini? Nimekwambia hapa somebody mwenye nataka mkutane. Mgeni wako.
Rose. Hey.
Umemiss sana. Eh? What do you miss about Rose kabla? Nini una miss sana yake?
Unajua ukirealize na ufikirie mahali tumetoka. Hata mimi nashangaa kwani ni shida ilitokea wapi? Lakini mimi nilijua ya kwamba shida ilitokea kwangu mimi.
Wakati gani?
Yeah. Unajua wakati naye mambo inakuja inaenda vibaya, unafanya watu na asifu si familia yako, baadaye ukirealize huwa inakuuma sana. So namjua huyo mwanadada mahali tulisapotiana naye sana kabisa. Ukiona anavalia nguo mzuri ni yeye. So hadi kila kitu ni yeye. So inaniuma lakini
Ulisema utamrudishia kuku zake. Ushazirudisha?
Hizo already nimeweka oda.
Ulisema umeweka oda Ezekiel. Kwani hii oda yako inakuchukua miaka ngapi?
Yeah, unajua nilikuwa nimeweka oda naye unajua nikiwa naangalia ile mtu atakuwa amerudi, kwa sababu saa ingine unajua ni mimi niko peke yangu kwa boma. So saa ingine ukileta vitu kama hiyo, kama hakuna mtu wa kuangalia naye hizo vifaranga, unajua vifaranga ina kazi mingi sana. Ina kazi mingi kwa sababu ile ya siku moja inakaa kitu karibu mwezi moja kama hamweki usingizi. Kwa sababu zikikuja pamoja hivi mnakuwa mna sitoanisha hapo, alafu zinahitaji joto, kuna jiko tunanunua refu ile unaweka makaa juu, alafu chini zinakuwa na pali.
So ni kazi.
So una hizo vitu zote, stima ikienda hii imekuwa, alafu tena inahitaji mtu anaziwekea redio.
Wow.
Redio inawekewa ikiwa kuanzia siku moja. Sijui kama hiyo sawa ijua.
Ikiwa siku moja.
Redio unaiwekea ndio sikiwa sasa zimekuwa kuku, huwa zimezoea makelele. So hata mtu akiingia kwa boma, hata ukipiga nduru, hata huwezi jua kama kuna kuku.
Oh.
Hiyo najua umejua leo.
Ezekiel the businessman.
Yes.
No. Ezekiel. Whoever is Rose, whoever is nani. Mwenye ni wapi?
Ni Rose. Ni Rose. Ni Rose.
Ningetaka tu leo sitakufunika na kitu. Funga tu macho.
Mimi nifunge macho.
Hivyo.
Ni Rose. Hata hakuna haja.
Funga tu macho.
Leo
You'll see the beauty of the somebody mwenye nimekuletea.
kama unamwambia, mwambie kuja nione, maana ni mke wangu. Ni Rose.
Funga macho. Take it from this side, eh? Funga macho. Just close the eyes. We see if
Hivi. Ya, hata naangalia, acha niangalie chini.
usifungue.
Acha niangalie chini hivi.
Okay. Hello. Funga kabisa. Come. Come, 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 come. Yes. Now fungua sasa. Angalia huku hivi. Fungua sasa. Eh?
Sasa unajua wewe Jay, unaniwekanga sehemu ingine hata nashindwa wewe nikwambie namna gani. Okay. Haina shida. Naona We, Daniella, umetokea wapi? We. Wewe ndio uko hapa? Hata sikuwa najua ya kwamba huyu anaweza patikana hapa. Kwa sababu siku mingi nimejaribu kumtafuta kwa simu, hachukui simu yangu. Saa ingine namtumia hata pesa, hata hawezi rudisha hata message aseme shukrani.
Ndio huyu hapa.
We, lakini nimemwona leo yuko mahali hapa. Nikunikumbuka amenikumbuka au vipi?
Labda muongeleshe.
Sinaweza amka nimsalimie?
Haina shida.
Maana sina ubaya.
Haina shida.
We. We.
Hey, hey.
Mambo.
Chunga majaribu.
Hai. Karibu. Umenikumbuka?
No, si kuna nitafuta. So nimekuja uniambie what you had to tell me in person.
Unasikiaje roho yako?
What kind of a question is that?
We, Director J. We. Mambo. Hey. Umekuja hata ukasema huwezi ukapiga hata simu.
Mbona nikupigie? See, you have Ruth who should call you.
Sasa niambie nisikie basi.
Wewe ndo unafaa uniambie. I'm here to listen to you. All the voicemails uliacha and the missed calls. Nimekuja uniambie in person what you wanted and why you were sending me cash.
We. Sijui nitaanzia wapi. Unataka nianzie wapi?
Really, what kind of a question is that?
Hujui utaanzia wapi kwa nini?
So, unajua mimi ni mtumishi wa Mungu. Na
Does that make you not Ezekiel?
nikiwa mtumishi wa Mungu, unajua lazima mambo ingine tuyafanye kwa mwanga au kwa mwangaza. Si ni kweli? So ndio kitu ya kwanza mimi ninakupenda sana. Na kando na mimi na Mungu anakupenda. Au? Maana hakuna mtu yule Mungu anamchukia, si ni kweli? Na nilikuwa nangojea wakati kama huu tuonane na wewe ndio tukaweze ongea. So leo nimefurahi sana. Anaweza kalia kiti tukiongea?
No, I don't want to sit.
Unataka tusimame hivi? Kwa nini tunaweza anguka? Kama mimi nimechoka, nimefanya kazi, nimezunguka tangu asubuhi, gari imenichosha, sasa hata nasikia kukaa tu.
The last time you talked, you were seated and you lied. So nataka leo udanganye pia ukiwa umesimama.
Unataka mimi nikudanganye, si ndio? We. Unataka nikudanganye leo? Sasa Daniella, mambo watu walikuwa na weka vile walikuwa naweka ile mambo ya kwamba mimi hata ile pesa ulikuwa umesikia imesemekana, mimi hata sikusema kuna pesa ulikuwa umechukua. Please. Ile ni maneno ya watu. Ingekuwa mimi nilikuwa nimekuwekelea hiyo maneno yote, ningekuwa nimekuwekelea, please. Hata singekuwa nakutumia pesa vile nimekuwa nikikutumia. Nimekuwa nikikutumia pesa ndio angalau uendelee kujiweka vizuri, na unajua wewe una mahitaji mingi. Unaona vile uko tu smart, eh? Hata naona umerembeka uko smart kabisa. Wow. Eh? Please. Usifuate maneno ya watu, mimi ninakupenda. Nakupenda kabisa na moyo wangu wote. Unaona sasa?
Where was this love?
That day you chose Rose over me. Where was that love? Wapi hiyo mapenzi unaniambia saizi?
Haingekuwa singekuwa na kutumia pesa, please.
I returned your money. Sikuwa nakurudishia pesa zako.
Unajua vitu zingine hata nilikuwa nashangaa vile ulikuwa unanipenda. Imewezekana aje sasa unafika hata hutaki kuona kitu yoyote, hata ukiona message yangu au reply. Kwa nini?
Yes, because why were you sending money and I'm not a relevant person in your life right now?
Hii wakati wote umekuwa wapi? Ulikuwa unanikumbuka?
Healing. Healing.
Hmm?
You've tortured me.
Unajua ukiwa kwa boma vile nilikuwa nasikia kuwa na wewe kila wakati. Eh? Nilikuwa nasikia kutembea na wewe kwa gari yangu tu, tukitoka na wewe.
Do you know why are you being selfish? Why are you being selfish? Do you even where umekaa tu chini ukafikiria what you've put me through all that time? Have you?
Ni shida ni my dear. Eh? Unajua mimi vile nilikuwa nakupenda.
You just don't get to call me your dear right now.
Shida ni nini?
You just don't get to call me your dear right now.
Shida ni nini? Hebu jaribu kunielezea. Wewe unajua vile nilikuwa nakupenda, please.
You still chose Rose. You still chose Rose. Eh? Ako wapi huyo Rose sasa? Ama it's another setup. She's there outside.
Unajua vile nakupenda wewe.
You don't get to treat me bad twice.
Lakini unajua vile nakupenda. Eh? Hiyo mapenzi yote ulikuwa umeyaweka wapi? Hmm?
So this is the love.
Nakupenda.
You just don't get it, do you? Do you get it?
Shida ni nini nafanya unalia?
Yeah. Ezekiel, I chose to side with you. Eh? Nilivumilia. I went against my own parents. Friends. Kila mtu ako, oh, huyo dem ni malaya. Do you get the idea of being called a prostitute? Yeah. You know, when I was away, I was wondering if ever, because this is social media and social media doesn't forget, if ever there's a man who will want to marry me, because I always thought it was, I always, how was it, how stupid of me.
Sema please.
Nilivumilia. You thought I was there because of money. Hiyo pesa iko wapi saizi? Where's that money?
Hata kama nilikuwa nakutumia kidogo, nilikuwa na hiyo ilikuwa inaonyesha kana kwamba mimi nakupenda, please.
How is that? Ezekiel? It just doesn't work that way.
No, usilie, please. No, usilie, please.
Oh,
Please.
just don't.
Please. Oi. Pole. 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 Pole.
I don't want to see it. Leave me alone. Now tell me what you want to tell me.
Kaa chini tuongee.
I don't want to see it. I can't be sacrificing for someone who wouldn't do the same for me, sir. How do you want me to see it?
Niheshimu, kaa chini. Tuongee. Ndio na mimi nikwambie.
No, you listen to what I have to tell you first.
Maana hata mimi nina ukweli ile nataka kukwambia.
Niko sawa, niambie nikiwa nimesimama hapa.
Unaweza mwambia kae chini tuongee. Please. Nakuomba tu. Kama naweza kaa chini tuongee.
Okay, Dani.
Oh, Jay.
Daniella,
Jay, stop.
maybe you said you wanted to tell him something, and I think this is the right time you tell him, and he also tell him, he tell you whatever you want to tell you, because amelia sana, nataka mkae chini muongee. You think this is the position unaweza muongelesha kila kitu?
Yes. I don't want to sit. Okay.
Please.
Wacha niambie kenye anataka kuniambia akiwa amesimama.
Please, unaweza kaa. Unaweza mwambia kae. Please.
Okay, Ezekiel, I think it is good umsikize tu, and it has been maybe imekuwa time tangu maybe muonane, and if ana command tu umuongeleshe akiwa amesimama, I don't think kama kuna kiwete hapa.
Yeah. Mimi ile kitu ningesema ya kwamba kwangu mimi leo nimefurahi sana kwa hii muda mrefu kumuona siku ya leo, maana nilikuwa nampenda. Hata kama kuna makosa ilikuja katikati yangu mimi na yeye, akaenda pato still nilikuwa nampenda. So leo nimeshangaa kumpata, na yani nimeshikwa na furaha ndani ya moyo wangu kumuona, na hata kama kulikuwa na maneno mingi na vile nilikuwa nimemkosea kidogo na akatoroka, bado still nilikuwa nampenda. Ndio unaona hiyo wakati wote nimekuwa nikijaribu kumpigia simu anakata, namtumia pesa. So amekuwa yani ni kama alikasirika vibaya, lakini still ni mimi nilikuwa nampenda. So hata kama alikuwa ameenda, sikuwa nimemtupanisha tu hivyo, lakini yeye alikuwa amekasirika na mimi kabisa, na sijajua kama ni yule Daniella ambaye alikuwa ananipenda. Hata nikitaka kutoka ananiambia my dad, lazima tuende na wewe. So leo nimeshangaa kabisa, nimeshangaa maana yeah.
She's here. Muongeleshe tu direct. Usiniambie, wacha tu wasikie mwenyewe.
So umesikia, wacha uwe yule Daniella nilikuwa namjua awali. Nilikuwa naona nikitoka nikipanda gari ananiambia daddy, nataka tuende na wewe.
I thought ulikuwa umesema unataka Rose ama
Yeah.
Thank you, Jay, for that question.
Ulikuwa?
Okay. Ukikuja hapa na akiwa pale kwa kiti umesema your 100% ni Rose.
Yeah.
What is it now?
Like, this is the second time you're choosing her over me.
Ni vizuri ile kitu mimi ningesema kutoka ndani ya moyo wangu, na ni vizuri kuweka maneno kwa mwangaza kabisa, ya kwamba hata kama mambo yataenda vile yataenda, hakuna mahali alikuwa amenikosea mimi, ni maneno ya kawaida. Lakini kivyangu mimi, kulingana na mimi vile nimekaa chini na nikaangalia mambo pale na pale, niliona ya kwamba huyu ni msichana mrembo na ni msichana mdogo, na kwangu mimi uamuzi yangu ni ile ya kwamba Rose hiyo alikuja akajua ya kwamba Rose ni mke wangu na ana watoto, na nimesimama nikaona hapa katikati ni nini ile ninaweza fanya hii both sides, kila mtu anaweza ridhika. Nimeona ya kwamba wacha Rose akachukue position yake kama mtumishi wa Mungu. Kesho Huyu anaweza kuwa mshirika wangu, hakuna mahali inamzuia kuwa mshirika wangu. Anaweza kuwa rafiki yangu mkubwa sana, hakuna mahali imekataa kuwa rafiki.
Ezekiel, you're so sweet words, but maybe you can face her and tell her all.
Ile kitu nilikwambia, hii kwa uzuri na ukweli ninakupenda, maana hakuna mahali ulikuwa umenikosea, lakini kwa sababu kuna mahali nitaumiza watu wengine, kwa sababu already mtu kama Rose tumezaa na yeye.